Annahum mukassiruna fi shukri hataini ni'mataini, neema mbili maghabunu fihima kathiru minan nasi, wamepunjwa watu wengi. Kwa sababu gani? Mukassiruna fi shukri hataini ni'mataini, ni wachache wenye kuzishukuru neema hizi. Watu wengi maskini mwanadamu. Al-insan yakhruju min almasjidi, anatoka msikitini baada salati almaghribi ila ain, unakwenda wapi? Msikitini kuna darsa. Anatoka mwanadamu huyu kasha swali, anakwenda kwenye keram, anakwenda kuangalia mpira maskini, anakwenda katika magogo kupata mazungumzo hapa na pale, mpaka anasikia ikama, ndio anaondoka kwenye magogo, anakuja zake kuswali. Maskini mwanadamu, wakati unakatika, wakati unampita, darsa ipo msikitini hapa, yeye anakuja kuswali. Akimaliza kuswali, hata adhkari hana muda wa kuleta adhkari, huyo anakimbilia kwenda kupata kahawa kidogo na tangawizi, kukosha kosha roho na mazungumzo hapa na pale. Maskini mwanadamu. Mukassiruna fi shukuri hataini ni'mataini fala yakumuna biwajibihima, hawaufanyii wajibu wake wakati na uzima. Mwanadamu hatumii wakati wake katika kutekelezea wajibu wake. Liannahum la yukadirunaha, hawakuupa thamani yake wakati, haki ya kuupa thamani. Kama unajua wewe mtihani uko mikononi mwako, masuala haya tayari ushafahamu, baada ya kuyajibu unafikiria lile lilokuwa gumu mpaka karatasi inachukuliwa. Maskini mwanadamu, umeshindwa, ya, hili nilikuwa nalijua, lakini yatahawanuna baadhu nnasi, wanaudharau wakati watu wanaudhalilisha, fi tafriti waktihi, wanaufanyia maasi. Falwaktun kandhu thamanun, kandhun thaminun, wakati ni hazina iliyokuwa na thamani. Liman yastathmiraha, kwa yule anaofanyia amali, kwa yule anaofanyia amali, wakati una thamani kubwa sana. Wa huwa ni'matun adhimatun liman yastahsinuha, liman yuhsinu istikhdamiha, kwa yule anayehudumia vizuri wakati. Wakati ni neema kubwa sana, lakini si kwa wote, ni kwa yule anayehudumia wakati kwa kutafuta riziki zake za halali, anazungumza maneno ya kheri, anakaa darasani, haangalii mambo ya kipuuzi, anautumia wakati wake vizuri kabisa. Baada inqidaiha, baada ya kumpita wakati mwanadamu sasa anajuta, ya rabbi irji'uni la'alli a'malu salihan fima taraktun. Ayuha almusallun, falyawmun 24 sa'an, siku ina masaa 24. Falyawmun 24 sa'an wa huwa dhaifun sari'un rahilun, ni mgeni anaondoka haraka sana, ni mgeni anakwenda zake haraka sana. Angalia wewe, robo saa tumepanda hapa sasa hivi tayari naambua kaa kitako, umemaliza 15, umebakisha 15, anakwenda zake haraka sana. Sari'un rahilun, mgeni anakwenda zake haraka sana. Fa inightamnahum, fa inightanamnahu madha, tukimfanyia kazi anaondoka. Kinyume chake anaondoka mgeni huyu. Wa huwa hamidun lana, atatushukuru kwetu. Shahidun bil khairin alaina, atatutalia ushahidi wa kheri mbele ya Mwenyezi Mungu. Mgeni huyu fa inightanamnahu madha anna, tukimfanyia kheri anaondoka zake. Wa huwa hamidun lana, atatushukuru mgeni huyu. Shahidun bil khairin alaina inda rabbina, atakwenda kututolea ushahidi wa kheri mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe kaangalie mpira tu, wewe zungumzia mpira tu. Huna muda wewe wa kukaa darasani, huna muda wewe wa kusoma Qur'ani. Unawajua wachezaji wa kandanda, wachezaji wa mpira mpaka nchi za nje unawajua, lakini unashindwa kusoma Qur'ani hapa. Mgeni anakwenda zake masaa 24 anaondoka huyu. Ulichompa ndio anachokutolea shahidi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qala ahadul ulama, ma min yawmin Ma min yaumin yanshaqu fajruhu, hakuna siku inayopasua alfajiri hapa, ila wayunadi yabni adam, inanadi siku hii, e mwanadamu, ana khalqun jadid, mimi ni kiumbe mpya, wa ala amalikan shahidi, matendo yako nayashuhudia. Fatazawadu minni, chukua zawadi kutoka kwangu. Fa inni idha madhaitu la audu ila yaumi alqiyama, nikiondoka tutaonana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kuja kutoa waraka wa taarifa zako na mkabidhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aruke mwana, mali hadha alkitabi la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha ya laitani lam uta kitabia. Alana anajuta mwanadamu. Fatazawadu minni, chukua zawadi kutoka kwangu. Kwa nini mimi nikiondoka tutaonana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Imesimuliwa na Abi Hurairah radhiyallahu anhu, anasema qaraa Rasulullah yawmaidhin tuhadithu akhbaraha, alisoma Mtume Muhammad suratu Zilzala. Alipofika hapa yaumaidhin tuhadithu akhbaraha fasakata wasala ashabahu, akauliza masahaba, atadiruna ma akhbaruha, mnajua habari za siku hiyo, siku ambayo itatoa habari zake. Atadiruna ma akhbaruha, mnajua habari gani itatoa hiyo siku? Faqala Rasulullah, faqalu Allahu wa rasuluhu a'lam. Faqala Rasulullah an tashhada ala kulli abdin au amatin bima amila ala dhahriha, ni kumtolea ushahidi kila mwanadamu aliyoyafanya katika mgongo huu wa ardhi. Siku hii ya Ijumaa itakutolea ushahidi. Takulu amilta kadha wa kadha wa kadha fi yaumi kadha, umefanya hili na hili na hili katika siku hii. Fahadhihi akhbaruha, hizi ndio habari zake. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah alazim li wa lakum ayuha alikhwatu ala'izza ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijabi au kama qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Alhamdulillahi wa kafa wassalatu wassalamu ala rasulillahi almustafa wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu nasara abdahu wa a'azza jundahu wa ahzama al-ahzaba wahda fasalawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawm.